Makabila yaliyoshiriki jambo lile, kabila moja linaitwa Ri'li na ingine Dhakwani au Dhukwani. Alipopata habari Mtume Mwenyezi Mungu alikasirishwa sana sana sana, ikawa analaani makabila haya kila baada ya kumaliza kurukui raka ya pili, akija itidali hapa haporomoki mpaka aombe dua ya kuongoka, lakini ikijumlisha kulaani makabila yale. Riwaya sahihi inasema thumma tarakahu, kisha Mtume aliacha. Ahlul ilm kama ilivyo kaida yao watofautiana kuelewa alichoacha ni kukunuti kwa ujumla wake, au aliacha hii swala la kuwapiza watu. Manake Allah alimkataza bwana, basi imekwisha, haiwezekani maisha yote iwe ni kuwapiza watu, basi basi basi. Sasa thumma tarakahu, ukiweka mstari hapa, ahlul ilmi ndipo walipotofautiana. Wapo walioelewa kaacha kunuti kwa ujumla, ndio hawakunuti, ila wanakunuti kwenye witri kuanzia mwezi 15 kuendelea ndani ya Ramadhani, au wanakunuti katika matukio mazito yanayotokea kama haya ya uhuni, watu wanafanya uhalifu, inabidi kukunuti kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwadhibiti. Na wapo walioelewa hapana, alichokiacha yeye ni kuwapiza, lakini kunuti kama kunuti imebaki pale pale. Ndio hivyo. Na tumeona hapa, tumesomewa kwamba khilafu hizi zipo na ni neema, wala sio shari. Sasa kwa nini kwetu inakuwa shari? Lazima tuna jambo jingine tunalogombania. Watu hata kama walipeleka posa mahala akakubaliwa mwenzake, yeye akakataliwa, tayari ikhtilafu. Na ndio maana ikhtilafu nyingi, mimi binafsi nimepoteza muda mrefu kutafuta ziko wapi. Nimekuta watu hawana ikhtilafu za dini, wa ikhtilafu binafsi. 99% wana mashakili yao wenyewe, lakini ukiwa yako mwenyewe hupati mtu wa kukukimbilia. Kama unavyoona mtu mhalifu, ukisema nimemfumania kwa Dar es Salaam, akamwambia sio mpendana wenyewe bwana, sema mwizi, ndio utakuta jivu. Lakini ukimkimbiza muovu, umemkuta anafanya uasherati, jamaa jamaa, nimemfumania, hizo starehe zao bwana, kaa mshikaji. Lakini sema mwizi, hata kama kaiba fungu la bamia, utakuta jivu la mtu amekufa. Kwa hivyo nataka niseme hizi khilafu hizi, mashehe ndio nyinyi tarajali na ndio nyinyi mliofurika hapa. Baad, ndugu zangu mashaikh na wale talabatul ilmi wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimepewa uhuru wa kuchagua chochote katika vitabu kadhaa ambavyo shekhe ameshahitimisha, na mimi nipitie kidogo, iwe ni ramzi au ishara ya kuhitimisha. Mimi nimechagua Jazilul Mawahib fi ikhtilafi almadhahib. Kwa nini wakati ikhtilafu inaonekana kama ni shari na janga na balaa, mimi nimeamua kuchagua eti hicho ndio nikitumie? Sababu nazo za kutosha. Kwanza ni hii ikhtilafu ambayo hapa imetajwa kwamba ni katika mawahib, lakini sehemu kubwa ya sisi inaonekana si katika mawahib, inaonekana kama ni balaa, inaonekana kama majanga fulani fulani hivi. Sasa tukisoma yaliyoandikwa na wanavyuoni wetu wakongwe, kwa kweli inakuwa ni faraja kwetu, kwa sababu kuona kwamba ala, kumbe na wao pia walikuwa na hizi ikhtilaf, lakini mbona waliishi salama, mbona waliishi kwa adabu na kuheshimiana. Ina maana wao kwao khilafu haikuwa shida, kwetu sisi imekuwa ni tatizo. Ina maana wao hawakujua vizuri madhara ya ikhtilafu. Kwa hiyo sisi tunajua vizuri, tumeyaona madhara yake, ndio maana tuko hivi tulivyo. Au bilaks, kwamba pengine sisi ndio hatukujua maana ya ikhtilafu almadhahib, na kwa maana hiyo tumezibeba ikhtilafu kwa sura nyingine, sura ya uadui, sura ya chuki, sura ya uhasama, tukiona kwamba tulikosea sisi. Madam tunapumua, muda tunao wa kuweza kujirekebisha.
ili tukazichukulia hizi ikhtilafu kama walivyozichukua wao na tukaishi salama. Mimi binafsi katika kuhitimisha hichi kitabu kina peji chache, niliwahi kuashiria peji chache, tupite tena mistari michache ili tuone kinaga ubaga namna huyu mwanachuoni mkongwe alivyoelewa yeye ikhtilafu na namna ambavyo sisi hatukuelewa. Nashukuru kuona baadhi ya peji huyu dogo wangu alizisema, sifikiri kama nirudie ile ya kwanza kabisa. Lakini pia tukumbuke haya tukayasoma. Huyu kijana alikuwa ana sita, jamani, ninanukuu sio mie, ninanukuu manake maneno mengine mimi najua kwa nini unasema hivyo ndugu yangu. Hilo ni moja ya tatizo la hapa kwetu. Kwa wale ambao si talabatul ilmi wazuri kama akina mie, unaweza ukakuta mizozo humu katika dini, utadhani ni kitu kingine, kumbe imo katika vitabu vyetu. Imma hatukuelewa vizuri, na hiyo inawezekana, au hatukusoma kabisa hivyo vitabu, au tuna sababu nyingine binafsi, lakini tunazihamishia kwenye dini. Nitoe mifano michache. Juzi kati, kwa maana siku za karibuni, tulikuwa Makka al-Mukarrama katika mazingira ya hija. Mmoja wa mahujaji akawa ananiuliza, kwa sababu unajua si talabatul ilmi, maongezi yetu yote mnaongea ongea mambo ya dini haya. Akaambia, shekhe, hapa mimi toka nimekuja kuna mambo matatu ananipa shida sana. Mambo gani hayo? Tatu kwa nne. Nne, kwamba kila swala hapa lazima mnaswalia maiti kadhaa, ima msikiti wa Maka au wa pale Madina. Ina maana sisi tunakuja hapa ndio tunakufa kufa sana. Na kweli hata mama mmoja aliniuliza, shekhe, tutaondoka lini hapa? Aliogopa kidogo, nikamwambia hapana, watu wa Makka al-Mukarrama kupitia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema swala katika msikiti huu wa Makka inalingana fadhila zake na swala 100,000 zikiswaliwa kwingine, ukiacha msikiti wa Baitul Maqdis na ukiacha msikiti wa Madina. Kwa maana hiyo, anayefiwa na ndugu yake mji huu wa Makka majira ya saa 4 au 5, anaharakisha ajeleta mwili wa marehemu wake hapa ili aswaliwe na umma mkubwa wa watu hapa msikitini. Kwa hiyo hizi swala tunazoswalia si lazima awe haji, inawezekana wenyeji wa hapa hapa jiji la Maka. Hivi jalia Dar es Salaam ingekuwa kila mtu aliyekufa anaswaliwa Kitumbini, unadhani tungeswalia maiti wangapi kwa siku? Ndio aka kidogo akanielewa. Lakini la pili akanambia, sijasikia kunuti hapa, na ni mtu wa visiwani, sijasikia kunuti ankunutiwa hapa. Alitumia lahaja yake hiyo. Sasa inakuwaje swala zetu? Na katika utambulisho huwa tuna muda wa kutambuana. Alisema yeye ni mwalimu ustadhi, anasomesha darasa kule za watu wazima, watoto wadogo na haki na mama watu wazima. Kwa hiyo ni talibu ilmu mzuri. Nilipata shida kuona anapata ishkali kwa jambo kama hili. Lakini jambo la tatu aliniambia, hapa mimi sijasikia hapa naombwa dua hapa baada ya swala. Inakuwaje tunaondoka kama tunaondoka kwenye mchezo wa karata, hakuna hata dua hapa, tunafanyaje hivi? Hilo nalo lilikuwa zenge kwake kuona tunaondoka bila ya dua, bila ya nini, kunuti. Na pia alihofia kwa nini tunakufa sana hapa. Lakini la nne alisema sijasikia hapa bismillahi kusomwa kwenye surati al-Fatiha, yankuwaje hivi? Au ndiyo madhehebu nyingine? Alifika mbali kidogo maskini. Sasa nasema haya ili nyinyi talabatul ilmi wenzangu muone tunapokosea wapi, maana kuna baadhi ya majanga humu kila siku watu wanasumbuana, na hasa sana mashekhi ndio wenye bifu baina yao. Nikamwambia kwa wewe ulivyosomesha, kwanza nilimjibu ile la kufa kufa watu pale kuswaliwa, msingi wake ni huu.
Wanakufa watu kikawaida, na inawezekana wewe na mimi ahadi yako ikiwa tayari utakufia hapa hapa na utajumuishwa na wenye kusaliwa. Hili la kutusikia bismillahi, kwani tatizo nini? Kule imeandikwa walbasmalatu ayatun minha, na bismillah hiyo yankuwa aya katika Fatiha. Sasa leo ikikosekana, maana yake hapa kusoma Fatiha, na kama hakusoma Fatiha swala batili, twafanyaje? Alipata shida hivyo, kama sasa unamhurumia imamu au we mwenyewe? Kwa ujumla nikamwambia, wewe uliniambia umesoma au unasomesha tafsiri Jalalaini umesoma hujasoma? Haile twasomeshwa eti twarudia si kwa shaka ya mashekhe wengi aliosoma. Ndugu zangu, sitaki kutumia muda wenu vibaya, lakini kusema shida iko mahala gani na kwa nini tumeamua mimi bora niseme yaliyo muhimu kidogo. Nikamwambia huna tafsiri hapo, lakini kwenye simu tunaweza kuipata tafsiri Jalalaini, tukaitoa. Nikaambia soma hapa, unaonaje wewe? Manake alihusisha mambo yale ni ya kiwahabi wahabi pale Saudia, kwa sababu ndio wanavyoaminishwa watu, ndivyo wanavyoaminishwa, ndio wenye mtindo wa kuacha surati al-Fatiha. Nikamwambia hii umeiona? Hii tulisoma. Haya, hapa ulisomaje kwa surati al-Fatiha? Akakuta surati al-Fatiha ina aya 7, na ya 7 itakuwa siratal ladhina an'amta alaihim mpaka mwisho, ikiwa tutahesabu bismillah.